Yaani inaonyesha kabisa wewe baba yako alikuwa ni jambazi, na ndio maana kaka yako amelisi tabia za ujambazi, na mama yako wewe alikuwa ni malaya, na ndio maana wewe pamoja na mdogo wako mmelisi tabia za kimalaya. Mpuzi na mjinga mmoja wewe.
Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu.
Bi mkubwa, ngoja nikwambie, mimi vitangu huwa haishi mpaka aishi, afu usinifuatilie.
Ashura mimi jamani. Huyu dada yangu mkaniachia balaa gani mimi Ashura mimi watoto kama ametoa pilipili kizazi kibaya.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela hapaboi, usije kizee kwetu kizuba.
We Kamudi. We kaka Mudi, sina kuita wewe. Mtihani.
Huku ndio kwetu, kwetu kuna mambo mazuri.
Yaani nataka kusema usubirie jioni. Lakini mchana kweupe.
Ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu,
Huu ushirikina huu watu wachawi jamani, huyu haachi huyu.
kila usilolipenda utalikuta kwetu.
Ah, dada nakusikiliza, ulikuwa unasemaje?
Hivi kaka Mudi, unataka mimi niongee paka niongee vipi ili unielewe? Hivi umeamua paka kufika hatua kuanga yani wazi wazi nje nje. Si ndio maana yake? Mimi kila siku nakuelekeza kuhusu haya mambo ya kichawi, achana nayo. Hasa nataka majirani watuchukulie vipi? Mchana kweupe unawanga, mchana kweupe kweli? Watu wanakuona majirani, wataka watu waogope kuja kwa maji ya kunywa hapa.
Wewe Kevi, mbona unaondoka yani kibati tu, yani huna habari wala nini? Hebu fanya mpango hapo, mimi leo hata sielewi.
Mbona sikuelewi sister, ni mpango wa nini yani? Unanyosha nyosha tu vidole, sasa mimi nikueleweje?
Sasa sielewi kitu gani hapa? Fanya mpango wa pesa, mimi leo hela sina, nimeishiwa. Kwa hiyo leo zamu yako, toa hela watu tule hapa.
Oya, mimi sister sina hela. Hapa nilipo naondoka naenda kwenye mitikasi yangu. Nikipata nini ningekewa fresh, mambo yatakuwa good, nitaleta maskani. Mimi sina hela hapa.
Hebu acha kuchekesha walionuna wewe. Eh? Kwa mitikasi gani unaoifanya wewe? Lini wewe ulifanya kazi ukasema jamani leo nina hela ukatia mikono mfukoni, chukueni hela matumizi hapa mpike? Lini? Mpaka useme unafanya mitikasi. Hebu acha masiara bwana. Toa hela, watu leo tumechoka hatuna hela. Leo zamu yako na tutumie ya kwako jamani. Uone hata aibu.
Sasa mbona unapenda shobo mwanangu? Mbona unapenda sana kunifuatilia? Nimekwambia hela sina. Sasa kama hela sina unataka mimi nifanye nini? Au unataka mimi nitoe makende yangu nikupe? Oya vipi wewe?
Hey, kwa unanitishia kama wewe makende yanatoka baba leo yatoe tukayauze ili tupike chakula, njaa zinauma na hela hakuna.
Dada, kazi hapo hapo. Maana kila siku anatusema sisi malaya, sisi tunajiuza, alafu bado hela hizo hizo unataka naye ule. Baba, leo umekamatika, toa hela.
Sio kama nawanga dada. Hii ni dawa. After huu ni ulinzi wenu. Wewe uliniambia kama una wasiwasi na usalama wenu. Hichi ninachokifanya ni kwa ajili yenu nyinyi hapa.
Aha. Sawa kaka. Unataka kutulinda sisi ndugu zao tukae salama. Ila mchana huu kaka kweli? Na kwa nini usifanye usiku? Kwa hiyo naona hivi iko sahihi sana kufanya sasa hivi mchana kweupe.
Sikiliza dada, kila dawa ina miko yake. Na wakati mwingine nikiwa nafanya dawa zangu usio unaniongelesha. Sijui unanielewa?
Kwa kweli mtihani huu.
Ha?
Kwa hiyo leo malaya naye kapata sauti ya kuongea, si ndio?
Kama tusingekuwa tunaufanya huo malaya, ungekuwa unakula na kunenepeana. Hizo pesa si ndizo zinawafanya nyinyi mnanenepeana kwenye hii nyumba? Kwa hiyo kaka, acha kujiamlia mambo, toa hela.
Yeah, tena ishia hapo hapo. Unajifanya kidume. Mwanaume pesa, sio mabavu. Muone kwanza. Muone hata aibu.
Dada, ungemwacha. Yaani hapa ni mwendo wa mateke tu. Unamwangalia nani?
Hey, halo, kaka jina tunaye, tunatamba naye. Ilo hela unavaa tu na ulamba, wacha kutoa hela. Mama, mama.
Ng'ombe nyinyi.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu.
Kaka, kaka, kaka. Kaka. Hii hali itaendelea mpaka lini ya kutokuongea na sisi? Yaani kila siku unaingia unatoka. Yaani hata mama mwenyewe kuzungumza naye hutaki. Kwa nini unakuwa hivyo kaka? Mbona zamani ulikuwa hivi?
Kwa hiyo ndugu yangu inakuumiza sana unavyoona labda mimi naingia humu ndani natoka nafanya nini? Yaani unaumia sana, si ndio? Kwa mdogo wangu sikiliza nikwambie kitu. Hicho kimdomo chako kitakuponza. Fuatilia maisha yako, acha kufuatilia maisha yangu, unanielewa?
Sawa kaka, mimi naweza kukaa mbali na wewe na maisha yako, ila kaka, mimi yule mwanamke nimefuatilia, nimegundua yule mwanamke hakupendi wewe, tunaopo unamlazimisha lazimisha. Kwa nini usiachane naye? Yule ni chaote, mtaani anamuita malaya.
Kwa hiyo Mama Shadia, baada ya kukupiga ndio ikabidi umtume mwanao pamoja na mjomba wake waje kunishambulia kwa mawe, si ndio?
Yaani bora hata walivyokupiga. Kwa sababu kama Shadia akakupiga wewe na maana kalipiza kisasi cha mamake. Wewe ulitegemea mimi ulivyonipiga vile ukanizimisha, mwanangu angefurahia? Wakati ule ni mtoto nimemnya mimi mwenyewe, ulitegemea atakaa kimya? Na yule kakaangu pia, mimi na yeye ni damu moja. Kwa hiyo usitegemee kwamba eti utanipiga mimi, utaniumiza mimi au utanifanyia mimi tukio la ajabu afu kakaangu akae kimya. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Na bado hawajakushughulikia vizuri. Hapa nilipo nipo kwenye mpango mkakati nijue ni kitu gani nikufanyie mwanaume nikukomoe.
Hivi nyinyi familia yenu ikoje? Mbona familia yenu inakuwa kama imelaniwa? Eh? Hivi mbona hamjielewi? Yaani yule kakako chizi jambazi kabisa anapola, wewe mwenda wazimu, malaya, kahaba usiokuwa na haya, na yule mdogo wako cha wote wale wale tu kama wewe, ana tofauti yoyote na wewe. Lakini mmeona haitoshi, mmeenda kumrithisha uchafu mwanangu Shadia, na yeye mnamfundisha tabia mbaya mpaka anakuja kunishambulia mimi babake. Hivi una akili kweli wewe mwanamke? Unajielewa? Ile ni damu yangu, eh? Unatakiwa umkanye mwanangu, natakiwa mwanangu aishi katika mazingira ambayo ni mazuri, sio anafuata damu zenu nyie, damu za kunguni zisizokuwa na haya. Hivi nyinyi wanawake wengine mkoje? Hasa mwanamke kama wewe, unakuta unamchukua mtoto unamuingiza katika ugomvi wa kwangu mimi na wewe. Una akili timamu kweli? Badala ungemtuliza mtoto akakuwa anafuata maadili yaliyo mema. Mtoto anatamani kuona mimi na wewe tukipatana, lakini wewe kwa sababu ya upumbavu wako na ujinga unamsababisha hata mtoto anakuja kuingia kwenye ugomvi, ananishambulia mimi babake. Unafikiri ni kitu gani ambacho unakitengeneza? Una akili ziko timamu kweli wewe? Wewe hazikutoshi. Tena kwa hilo unalozungumza kwamba wewe na yule ndugu zako ni kwa sababu ni damu moja ndio maana mnafanya vitu vya hovyo, inaonekana kabisa kweli nyinyi damu yenu ni moja, alafu ni damu chafu. Yawezekana hata wazazi wenu walikutana katika mambo ya uchafu na ukahaba na umalaya na uzandiki, na ndio maana nyinyi watoto mmelisi. Yaani inaonyesha kabisa wewe baba yako alikuwa ni jambazi, na ndio maana kaka yako amelisi tabia za ujambazi, na mama yako wewe alikuwa ni malaya, na ndio maana wewe pamoja na mdogo wako mmelisi tabia za kimalaya. Mpuzi na mjinga mmoja wewe.
Fuatilia maisha yako. Wewe bado mtoto mdogo hapo ulipo, unaelewa? Fuatilia mambo yako, usifuate maisha yangu mimi na maisha yangu mwenyewe. So na shemeji, oya, nitakuja nikuharibu hiyo sura mwanangu.
Achana na mimi.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani.
Wewe mshenzi nini? Hivi unawezaje kumuita mamangu malaya? Baba, naomba ukome. Hujui mamangu alipitia tabu gani mpaka kunileta mimi hapa duniani. Alafu leo unamtukana tu kirahisi rahisi. Sikia nikwambie. Hii vita tulioianzisha baina yangu mimi na wewe haiishi mpaka iishe. Nitahakikisha mpaka mmoja baina yangu mimi au wewe anaingia kaburini, ndio hili jambo linaisha. Fala wewe.
Wewe mama Shadia kunipiga mimi kibao? Toka nizaliwe nimetoka kwenye tumbo la mamangu sijawahi kupigwa na mwanamke. Wewe unanipiga mimi? Hii vita ambayo umeianzisha mimi ndo nitajua na muda gani na saa ngapi vinaisha. Mpuuzi mmoja wewe. Mjinga, unanipiga mimi kibao? Mimi Jagwa, unanipiga kibao, unanyanyua mkono wako kwa kunigusa shavu langu. Nitakachokuja kukifanya, familia yenu nzima yote itakuja kunishangaa. Sumelianzisha, sasa mimi ndo nitajua linaisha saa ngapi. Mpuuzi mkubwa wewe.
Huku kwetu ni mwendo wa majanga, kwetu ni kawaida watu kuanga. Mtu anavimba kwenye nyumba ya kupanga, utaibiwa ukija kwetu kichwa kichwa, utaumizwa mapenzi ukishobokea. Mke wa mtu aoni hasara kutoka nje ndoa, mpenzi wa mtu aoni shida penzi kushea. Kwetu ni mikiki, vijana wa mbiliki, akina mama kama vijana wanataka kwenda na kiki. Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanwa.
Mambo vipi mbele?
Safi, kwema.
Kwema. Sasa mpenzi, mbona simu zangu upokei, SMS ujibu? Kuna shida gani? Maana nimelazimika mpaka nifike hapa kwa sababu upokei simu zangu.
Oh, kumbe. Sikiliza Dani. Yaani dharau zote zile nilizoletewa pale nyumbani kwenu, kudhalilishwa, kufukuzwa nje kama mbwa. Alafu leo hii unataka nikupokelee simu wewe, nijibu meseji zako wewe kama nani? Kwa kipi hasa ulichonacho? Halafu nasikia nyumbani kwenu kuna matatizo, na inavyosemekana chanzo ni mimi. I say, matatizo ya familia yenu suluhisheni wenyewe, msiniletee matatizo mimi. Umenielewa?
Wewe sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Masuala ya nyumbani, ya kifamilia na vitu vingine vyote hivyo vitu vinanihusu mimi hapa. Yaani mimi ninachokipambania kwako wewe sio masuala ya kifamilia yetu sisi. Mimi napambania penzi letu. Yaani mimi ninahitaji kuwa pamoja na wewe, nataka nikuoe. Ndio kisa siku ile umekuja nyumbani nikutambulishe kwa wazazi wangu wakufahamu. Yaani sababu kubwa ya kufanya hivyo ni kwamba nataka nikuoe. Sasa ukiwa tena unaniambia sijui matatizo ya familia na nini na nini, mimi naona kama vile havina sababu vya kuongelea vitu kama hivi.
Sikiliza wewe, mimi sikuhitaji wewe, na ndio maana niko busy na maisha yangu, sina shughuli na wewe kabisa. Yaani mimi mwenzio hapa nilipo sasa hivi sina muda na wewe, wala sikupendi kwa lolote ile, yani sikuhitaji kiujumla kwenye maisha yangu, mimi hapa sikuhitaji.
Morin, huyu tena amekuja kufanya nini hapa tena?
Shikamoo mama.
Sikiliza, hatukuhitaji hapa. Kwa nini uelewi wewe? Morin, huyu amefuata nini hapa tena?
Mama, mimi sijamuita hapa, mimi nimetoka zangu huko ndani, nikaja hapa nikamkuta. Nimemwambia aondoke, kang'ang'ania kukaa hapa.
Eti wewe, kwani hapo sichokielewa ni kipi kama hatukuhitaji?
Samahani mamangu, mimi sijaja hapa kwa jambo la ubaya. Mimi ni kama binadamu tu, nimekuja kwa ajili ya kumwangalia Molly. Lakini sio kwa sababu nyingine yoyote ile.
Sikiliza we kijana, nikwambie, hapa hatukuhitaji, na hata Morin mwenyewe hakuhitaji, yani hakutaki. Umenielewa? Na kuomba uondoke hapa kwenye eneo langu haraka.
Au unataka mpaka nikupigie kelele za wizi hapa? Eh? Aya, ondoka haraka. Shenzi kabisa. Alafu Moni, leo sitaki utoke sehemu yoyote.
Abe mama.
Natoka mara moja nikukute, sawa?
Sawa mama.
Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanya kitu kibaya.
Oh. Kushachangamka.
Watu wana roho mbaya kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga.
Mama, shikamoo.
Sina shida shikamoo yako.
Sasa hizi
Sina shida na saizi yako. Huyu mjinga Mudi nimemkuta sijamkuta?
tukujibu nini wakati kusalimia kwenyewe hujui? Hayupo.
Hayupo eh?
Ndio.
Sasa akija mwambie mama yake Morini alikuja hapa. Hiyo michezo anaocheza mwambie na mimi ninaijua kuliko anavyojua yeye, sawa? Asicheze na familia yangu, aachane na familia yangu. Kila siku Mudi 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 kama nani, hata kiganjani hajai. Mwambie anapoenda huko juu na mimi naenda juu zaidi yake, sawa?
Ujumbe ushafika. Huyo Mudi si ujumbe ushafika hapa tutamwambia.
Umefika eh? Kwa elimu.
Pau, mimi natoka mdogo wangu, umenisikia? Natoka mazingira hapa nyumbani, hakikisha usitoke. Unaona hii hali iliyoanza hii? Unaona ilivyocharuka hivi? Basi hapa kaa ukijua kabisa kwamba hapa sasa hivi tuko kwenye mazingira ambayo sio sahihi kabisa. Kwa hiyo usitoke hapa nyumbani mpaka nitakaporudi. Sawa eh?
Sawa dada, haina shida.
Haya.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga. Ili
Wenyewe.
Karibu, karibu sana.
Hodi. Haya.
Karibu.
Habari za hapa Ibra?
Salama kwema?
Kwema, sijui wewe.
Salama mzima.
Samahani mdogo wangu.
Ndio.
Mudi yuko wapi?
Kaka Mudi alikuwepo lakini ametoka, amepeleka nguo ya mteja hapo kati hapo nyuma.
Sawa. Nakuomba Mudi akirudi hapa, yani muda wote saa yoyote. Naomba mwambie dada yako kaja hapa ana shida na wewe. Ikiwezekana mwambie muda huo kabla hajakaa chini kuendelea na nguo zake kushona. Aje nyumbani na shida ya muhimu sana, tena sana. Umenielewa mdogo wangu Ibra?
Sawa, lakini sister unaonekana una hasira sana, kuna tatizo?
Ba mpenzi, kiukweli leo nimeenjoy sana, ila mbona umenipa muda mchache?
Nakuelewa sana Paulina, lakini mimi umefika wakati nafikiria kabisa kwamba leo ndio hiyo mara ya mwisho mimi na wewe kushiriki mapenzi.
Kwa nini tena ba mpenzi, wakati unajua kabisa wewe ndio mwanaume wangu wa pekee?
Sikiliza Paulina, wewe mwenyewe unaelewa kabisa situation nzima sasa hivi ya familia zetu sisi, yaani hakuna amani. Hivi vyenyewe nakuja hapa tu kwa kuibaiba, wewe mwenyewe shahidi kabisa. Tusitishe tu hili swala kabisa.
Sikiliza ba mpenzi, kiukweli mimi kuachana na wewe hicho kitu hakiwezekani. Tambua kwamba wewe ndio mwanaume uliotoa usichana wangu, na mimi sijawahi kushiriki na mwanaume yoyote kimwili. Alafu masuala ya familia zetu hayahusiani kabisa na mapenzi yetu. Tambua nakupenda sana Kelvin.
Ah, Hapana, nitakiwa niondoke sasa hivi. Wewe mwenyewe unaelewa.
Hilo achana nalo tu mdogo wangu. Ila akija Mudi mwambie haraka sana. Yaani arudi nyumbani na mazungumzo naye muhimu sana tena sana mdogo wangu.
Haya sawa. Karibu sister.
Haya mdogo wangu, baadaye Ibra, kazi njema.
Haya, karibu dada.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Da. Inaonekana kuna tatizo maana sister, unaona mwanangu amepanic yule.
Sema Mudi naye ameosha toka kamzingua dada yake.
Mudi jao. Sema nini mwanangu? Mudi tatizo lake ndio hilo mwanangu. Zingua sister nini namna gani? Da. Huyu Mudi mwanangu jau sana. Haya mwanangu, mimi ngoja nikupigie pigie kazi yako hapa mwanangu.
Sikilizia.
Mwanangu wewe sikilizia hapo dakika 0 hapo tunamaliza kabisa mwanangu. Unajua?
Usinifanyie hivyo Kelvin, mimi bado nataka tena.
Paulina, natakiwa kuondoka, unaelewa?
Talalala. Ehe, we.
Vipi tena? Mbona wewe? Yaani unaniitaga kwa kelele kinoma sister, huwa sikuelewi. Haya zungumza basi, shida nini?
Hivi unajua nilikuwa najua mimi nina kaka ambaye akili zake zimetimia kichwani, lakini kumbe hamna lolote. Hivi wewe kakaangu una shida gani? Eh? Kwa nini unafanya upuuzi kiasi hicho? Unajua mimi nilikuwa najua nina kakaangu ambaye akili zake zimetimia, yaani ana akili ndefu kama urefu wa nywele zake. Lakini kumbe hamna chochote, yaani ni bure bure bogus.
Hivi sister, lini mimi na wewe kutakuwa na amani? Maana mimi nikipita huku wewe unapita huku. Mimi nikifanya hivi wewe unafanya hivi. Eh? Yaani kama paka na panya, ni hatujawahi kukaa sehemu moja. Eh? Haya zungumza basi ulichoniitia, sio uanze shobo kunizungumza, si mara nywele zangu zimekuaje mara nini? Acha shobo, zungumza. Shida nini?
Kiukweli umenisikitisha sana kakaangu. Unajua sijatarajia kabisa kusikia upuuzi ambao umeufanya. Kwa taarifa yako, kila utumbo ulioufanya wote uko hapa. Habari zote ziko hapa.
Mimi nimefanya nini? Na nimefanya wapi? Nimefanya na nani? Nyosha maelezo, eti nimefanya nini? Wewe ulikuwepo wakati nafanya? Ulikuwa shahidi wewe? Ulituma mwanahabari yote aje kupiga picha kwamba kuna kitu Kevin amefanya? Oya, sister, oya nakuheshimu sana unajua. Chunga ulimi wako na chunga maneno yako unazungumza na mimi. Wewe zungumza ueleweke, sio unapindisha pindisha hivi. Wewe umekuwa mwanahabari. Oya, nyosha maelezo mwanangu, nyosha kabisa maelezo.
Kwa unajifanya hujui au? Kwa hiyo ujue ulichokifanya, si ndio? Wewe ni mtu mzima ovyo wewe. Sasa wewe kilichokufanya uende ukampige babake Shadi ya manati ni nini? Eh? Si shemeji yako wewe yule. Alafu basi wala huo utumwa ungeufanya wewe useme kwamba umelipiza kisasi kwa dada yako. Lakini unaenda kumfundisha paka yule mtoto wake wa kumzaa ampige babake manati. Lengo lako lilikuwa ni nini? Ili mwisho wa siku mwanangu ajione kwamba ana baba ana chongo au baba yake kipofu, si ndio?
Kwa hiyo kumbe sisi kumpiga manati yule fala wewe kimekuuma sana, si ndio? Oya sikiliza, yule fala alikupiga wewe mpaka ukazimia. Na sisi tulichokuwa tunafanya pale tu ni kutimiza ahadi ama kulipiza dhidi ya kile ambacho amekufanyia wewe. Sasa kipi ambacho wewe kinakuuma wewe?
Ina maana kumbe mwanangu wewe bado unampenda sana yule boya, si ndio? Sasa kama bado unampenda, mbona unajisemeshaga semeshaga hapa, oh baba Shadi ya hivi, baba Shadi ya hivi, baba Shadi simtaki. Oya, kama unampenda yule mjinga mwenzio, beba vitu vyako uondoke uende kule utuachie sisi hapa tuishi kwa amani. Oya, jiheshimu bana. Jiheshimu kabisa, yani jiheshimu. Sisi tumefanya vile tumefanya kwa ajili yako. Alafu tena ushukuru sana wewe kumpata mtoto mwenye akili. Mtoto anaelewa kila kitu unachomwambia na kielewa na anakifuata kile kile anachokitaka. Mimi brigedia. Yule mtoto tena umepata mtoto mwenye akili, mtoto sio boya boya kama wewe. Wewe si umejaza mavi tu kwenye huo mwili. Mwili mkubwa lakini akili hamna. Oya wewe vipi wewe? Alafu sikiliza, kama wewe bwana wako unampenda, chukua vitu vyako ondoka umfuate kule ili mkaishi wote kwenye nyumba moja na mwanamke mwenzio. Wewe si unataka kwenda kuolewa? Nenda kaolewe kule ili ukaishi wewe na yule mke mwenzio. Hivyo yani.
He? Unaye vipi? Kwa hiyo usiambiwe ukweli. Yaani umefanya mautumbo magorokoto nisikwambie. Kisa wewe ndo kidume unaongea kama kaka, si ndio? Kwa hiyo mimi nisiongee ukweli. Kukwambia ukweli unaona kama nakosea. Alokuambia mimi bado nampenda ni nani? Kwani ningekuwa nampenda si hata sasa hivi ningeenda kukaa. Unahisi wewe kinanizuia kitu gani hapa? Labda kama wewe ndo unampenda, uende ukakaa naye. Huenda labda wewe ndo unamtaka. Maana inawezekana unavalia njuga mambo kiasi hicho, utazania yule ni bwana wako wewe wakati ni mume wangu mimi. Jamani.
Oya, wewe unaongea nini wewe? Alafu kumbe umeshakuwa na mdomo sana, si ndio? Unajua sana kunyosha mdomo. Sasa sikiliza, yani leo nakupiga vile hujawahi kupigwa, yani nakudunda na kukanda kama unga wa maandazi. Nakupiga leo. Wewe ngoja uje uone.
Subutu, wakati unanipiga mimi nimezimia au niko hivi hivi na hema. Una ubavu huo babu wewe, nenda.
Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya. Kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga,